Sana. Wakati umeenda na ndio tulitangaza hapo awali. Imagine after this if we are now going to begin kuuliza watu walete pesa. Ile shughuli iliyotuleta hapa bila shaka ingekuwa inadhoofika kiwango fulani, lakini kwa sasa na furaha, Your Eminence the Archbishop, to announce that ile pesa zote tumekusanya, na sitaki kusoma orodha hapa ndefu, kina nani wametoa hii na hii, hiyo ni kazi ya kamati, you will advise them. Lakini ile pesa zote tumekusanya ni shilingi 7,291,525. I think you are looking for about slightly in excess of 5 million.
Yes.
So this is the first event we have exceeded our budget. We give all the glory to God. Wangapi wanashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu? Asante. Basi ile ingi emwasiiwa. Mwewe ndeto mbingi mbingi kabisa. Siapa hii mbingi. Archbishop Ndambuki, I thank you. You know, when I saw you, I had a sense of guilt because you had promised to come home. Mama alikuacha, mama mzazi, although you are an archbishop, umezaliwa. And wakati ulikuwa unasindikiza mama mzazi, I was out of the country. I told kina Governor Wavinya and others, mpange tafadhalini, let us not to, if it is available depending on your calendar, because in charge of Central Africa, a lot of all the South, tuende angalau tukakunywe chai na askofu tumwambie pole. That has to be as soon as is possible on your side. Ile ingi emwewe ndeto mbingi pio nanye na mweye kaine kwa tainya mumbia na inyi mukomezi nzele mateke mtavumilia. Si mnaona nilishika kidogo kiasi tu, nikashika pembe, na pembe sio mtu tunashika, ni circumstances. Na washukuru watu wa Kathiani, Mheshimiwa Robert Mbui, you know, before demonstrations which are lawful under our constitution, before they started tear gassing us very badly, hapa tulifanya maandamano Kathiani, and it was so peaceful. Therefore, I want to thank wenye, because the police, where you don't come throwing tear gas, watu hawana shida, and Kathiani was a very good example. After Kathiani, hell broke loose, we lost Kenyans. Jana tukimpokea askofu wa kwanza Katoliki katika kaunti ya Makueni, and they love the name Wote Diocese. Tulifahamishwa na gavana, in fact he briefed me kwamba watu wawili waliokufa Machakos kwa kupigwa tear gas, kwao nyumbani ilikuwa nyumbani kwao ni Makueni, na Makueni yenyewe walikuwa wameua vijana watatu. One of them kijana mdogo Emali, mamake single mother, and again we had to work with the governor and the team of Machakos tujengee huyo mama nyumba mahali alisema tu amzike huyo kijana yake, the only child she had. Huyo mtoto alikuwa aende Jomo Kenyatta University this September, na nia yake ilikuwa mwaitu ngasome nundu kula wasietwe ngaligosia ikala asa mume akwe kwa accident athamwa aenda kwithwa mama mboga Emali imwana ucio ake anenda asome kidogo akienyinya nyumba, lakini tulihakikisha ona mwana ucio atethayo ni wakianyunya nyumba. We put up a house in memory of that young man who was killed or felled by police bullet in Emali. Kwa hiyo kuna visa Ni nthi ya muthemba mo twangie miaka 60 kuma twapata wiyathi na bado watu wanapigana. I want to ask leaders, and I thank you, Moses. In fact, I think you got yourself a very beautiful baptism name. Moses, ilifika mahali ambiwa na askofu, akasema, mimi mahali nimezaliwa najua. Yeah, mimi I don't want to be part of the pharaonic culture ya kufanyisha watoto wa Israeli kazi ngumu zaidi, kuumba matofali na kutuza nyeki, afadhali nirudi. And he was fearless. I heard you fearless today. Moses, you remain that way. Unaweza ukafanya pakubwa sana kusaidia nchi yako. I know you, you are fearless. Ingawaje wakati mwingine I think kijana wetu amekufunza Kiingereza vizuri. Ulisema ndiye Kikuyu naongea lakini Kiingereza anakufunza. I think he moderated you a little bit because kuna wakati mwingine ulikuwa unazungumza tunatetemeka. What is this? Not mimi mwenyewe binafsi sitetemeshi na lolote, lakini naona nchi inaweza kwenda mbaya, but you have done well. And I suspect nilikuwa juma, I think it was on Friday, tukimzika Mama Kirima, shujaa wa Mau Mau Nyeri. Yule aliokoa Moses Kuria ni mimi. Waliponiona nimefika, alikuwa hapo, wakaona nimefika, mishale yote sasa nikaelekezwa mimi, wakaachana na Moses Kuria. Andu mena thina Kenya ino hawaaminiani, wanachukiana for nothing. Na ndio tukasema tuzungumze. Hey, even the Bible, I think that we should remember, come let us reason together. It's a time to reason together. And there's nothing mimi Kalonzo binafsi nina interest in. But as an Azimio la Umoja One Kenya leader, I was asked to lead our team, and I'm trying the best I can. No, I was not really exactly asked, we discussed. Nikasema mahali hiki tumefika, wacha sasa tupatie msukumo wa mwisho. Na nikamshukuru WilliamRuto kwa sababu yeye pia ameunga mkono mambo haya. So in between, na inaonekana shida ya dialogue in Bomas is really not, it's supposed to be localized somewhere around hapo kwenu Moses Kuria. Go and talk to them. Localize kidogo. Nondo mundu aite kana Kalonzo aendie kuya lunch, aendie ya dinner, evithite utuku. Jamani, neema kwa niko wano kashilingi ndio nao thingia ngaribu zingaingia mupisha nipikie chakula. You don't do certain things. You have to have a sense of decorum in your conduct. Ndio nikauliza, kwani Mheshimiwa Gatundu South, yaani nyinyi mna serve lunch at dinner? Because this was an event on a very important matter, climate change and the problems we are having in the world today. As we wait for the rains in the next few days, we pray to God that Bishop itakuwa ya kiwango ambacho haitadhuru watu wetu. Climate Summit, bringing together all the African heads of state. And I received a written invitation from the office of the president because I was a host. And that hiyo haikuwa mambo yetu ya Azimio na Kenya Kwanza. I discussed with my brother Raila Odinga na wengine, yeye mwenyewe alikuwa ameenda KICC for the plenary, and we were supposed to meet for the dinner. Official nice dinner. I don't know kama wengine walikuwa wanasema nimenyemelea usiku, imeonekana nikienjoy supu. Unajua Kikuyu supu ni dhubu. Alikuwa akitambaa hapa anakunywa dhubu. Jameni, kama mzee Kibaki angekuwa hai, we would have something to tell them. Kwa hivyo mambo haya ndio yanawadhuru, inadhuru mioyo ya wazalendo. Na inyuĩ andũ maitũ ma Kathiani, inyuĩ mwĩatũ macha. No kiama na hiyo kesi Mheshimiwa Robert Mbui amekuwa mkakamavu akawa minority leader, deputy minority leader. Lakini ukweli usemekane hapa, Mheshimiwa Moses na Mheshimiwa Wagatundu kutoka Kenya Kwanza. If we had decent conduct of our multi-party democracy, we will be like America today. President Biden leo amefanya mazungumzo na Speaker McCarthy ambaye bunge la nchi ya Marekani ile inaitwa Congress inamilikiwa na wapinzani Republicans. Biden ndiye president, lakini he is a minority katika Congress. Today, after the results were announced, Azimio la Umoja One Kenya walikuwa na majority. So Robert Mbui will be deputy majority leader. He will not be deputy minority. Ukweli usemwe. And these are the things which make our country look very bad. Yaani tunanunuanga tu, tunanunua. Vile mheshimiwa alikuwa anasema mfanye hapa, mfanye hivi, mnafanya hivi. And let us be careful not to go back mahali tumetoka. Mambo yale mengine, hii mambo ya taxation, tumefika mahali we are not going to help you anymore, Moses and Kenya Kwanza government. We will not help you. We continue to tell our people we did our best. Tuliandamana, tukasema maisha imekuwa impossible, amusikii, basi muti yawe via manekaichau. Wacha miaka inayokuja Mungu atujalie. We remind you, you cannot develop a country with heavy taxation. Kumbuka askofu, the story of Solomon and his son Rehoboam when he took over. Wazee wakaenda akaulizwa, waonaje hapa? Akaenda akapata ushawishi wa vijana kama kina hawa vijana. Akasema, you know, how can I help? Wazee walisema, lighten ile burden baba yako, although King Solomon was the wisest leader ever lived. Lakini kwa upande wa ushuru alikuwa amewakalia watu. Sasa mtoto wake Rehoboamu vandu vakwithukiisya undu atumia mamutabia. Anake moka ameia, wacha, wacha, sasa vinyilia watu. This is what Kenya Kwanza is. Vinyilia. Wakavinyiliwa. Ithe wakwa na mtu anamweka sawa sawa, yuo na iboko moziona. Hiyo ndio Kenya Kwanza. And we are trying to tell them. So we will not try to help you beyond that, because I keep on telling you, hiyo ni kazi yenu nyinyi, kwa vyovyote mlijaribu mkapata uongozi, okay? Basi tuachilieni nyinyi muendelee. I think I'm going to tell our team, wacha wajikaange na mafuta yao. Etha meikuiwa andu ma Kenya mena nzaa. Etha meikuiwa ciana na university, you don't even know what education system you are following. I was once Minister for Education. We tried to tell you this thing is not right. Every poor child is entitled to free secondary education mpaka chuo kikuu. Sasa hivi hata a lot of children hawezi kwenda university, they can't manage. Tuambieni hiyo. Now we cannot blame Ukraine all the time. Ukraine wako na shida zao. Even Americans, when national interest is paramount. Today President Biden alisema ili tukubaliane serikali isifungwe, isianguke kabisa at midnight. Wakakubaliana Congress ya America kwamba we are going to remove budget allocation ya kusaidia Ukraine kwa mambo ya vita, na wakakubaliana. Interest ni national. Mwananchi wako amelala njaa, ako namna gani? Kama ana sufuria kwa kichwa na unajua yeye sio mwenda wazimu, why are you laughing at them? Why are you laughing at each other? Because they are hungry. But more importantly, Robert, I now ask you as your party leader, Parliament has reconvened. Na watu wa Kathiani wanaelewa ile kazi General Jackson Mulinge, your grandfather, did as chief of the defense forces. Na vile hii community, kwa mfano hii community hii, in their DNA, they are actually fighters. Hao ni fighters and they know how to defend the country. Ikumbuke kwamba serikali ya Moi ilikuwa imepinduliwa, Mulinge akarudisha, Moi songa mbele. Vile tulisaidia Kibaki. And you know, Moses, you are there in Nyeri Mama moja hajui historia, I think she's county women rep ya Murang'a, akasema we Kalonzo ungeshukuru Kibaki alikupatia vice president. Huyu anajua how we became vice president, the 10th vice president. I cannot be the only one. Nchi mnachoma alafu mtafuta Kalonzo awasaidie. Hey, mtu mimi sitakubali muichome. Find out a proper audit. The recently concluded exercise ya recruitment of our young men and women to join the defense forces. Vile umetueleza hapa, watatu kutoka this county, this constituency, get a correct audit. And utapata shida ya nchi ya Burundi na Rwanda. Andu maito motabi, nimwe ya Rwanda na Burundi. Boba emelele kauni kwithiwa andu ala metawa Tutsi, asilimia yao katika nchi hiyo ni 15%. 85% ni Hutu. Now 85% inakaliwa kimajeshi na 15%. This is why one time President wa Burundi akauawa, ambaye alikuwa deputy yake akauawa, aliyekuwa anamfuata speaker was the third in line akauawa, hata deputy speaker, because they were Hutu. Na kwa sababu walikuwa wameshinda kura vile mnaweza, ikiwa ni mambo ya majority, walikuwa wameshinda. They swept the thing, but they were insensitive to the heart, to the feelings of the people of their country. The same story, Rwanda. Nakumbuka genocide ya 1994, nilikuwa waziri wa mambo ya nje, vile Umoja wa Mataifa wenyewe messed up the people of Rwanda and people died. We are here to talk about lives of Kenyans, my friends. You cannot deny people their right. Walisema wale walitoka NYS, wale wameenda vijana NYS, waende wajitokeze pale Embakasi, wafanyiwe foleni, and over 10,000 Kenyans went there. Sijui kama mliona hiyo. Mliona? And they were looking for only 300. Huenda ikawa hata hiyo 300 haikupatikana hapo, wanaenda mtu anapatiwa vile wanapeana mafomu ya walimu, wanapeana recruitment ya walimu, which is a work of Teacher Service Commission. Waziri Machogu mwenyewe anaenda kwa soko kwa mazishi, kuna wewe mtu kwenda kuandika huya wewe mwenyewe. Na huku Kathiani kuna walimu wamehitimu na wazazi wao wanalipa ushuru, because clearly this is why you hear the call for sometimes, kama ni hiyo kwamba nchi ni serikali, nchi ni ya washikadau, shareholders. Even if you accept they are shareholders, but we also been paying taxes. Kubali sisi basi tulipe kodi yetu kwa Wavinya, at least unaona iko hapa, si namna hiyo, kuliko kulipa Nairobi, na hiyo badala ya kusaidia vijana wenu wapate kazi inapotea. Moses, I thank you because you are making effort at least to come up with these industrial parks. But I hope you have thought through that project. Remember, we used to have district focus for rural development. We used to have Kenya Industrial Estates wakati ule. Industrial estates. Na ikamalizika hivi hivi. I hope you're going to succeed and you're thinking through it. And I really congratulate you for your non-partisan approach. At least hapo walipa ushuru wa Machakos na pengineko, if you are going to do it, subject of course only to tuhesabu kukiziendeto kwa ya the river. Another Portland cement. Ongea na huyo mama so that you take the interest of the people of Machakos. Kenya imejaa. I met people, young people from Kiambu, Thika in particular, in Mwingi, wamejikusanya groups of investors. Wasema kule kwetu kumejaa, we want to invest in Mwingi. I told them welcome. I told them welcome. So as you move towards Ukambani, Kajiado kumejaa. Mahali kuna ardhi ni kwa gavana Wavinya. Wavinya kaa ngumu. Ukikubali every Tom and Dick wanyakue ardhi in the name of everything, our people are going to be dispossessed. Kumbuka kuna kikundi my law firm is represented. Aimimalo Kenya, wazazi wao walikuwa kule, wako na title deed, wanataka kupokonywa. Thank you, Mheshimiwa Senator Kavindu, for what you are doing. And Moses ongea, you know there are people Ambao roho zao ni safi kama yule mama senator. Yeye ni mhubiri, she cannot lie to you. And hata ukipatiwa yeye bure hatakubali. Sema ukipatiwa hawezi kubali, she's a kwenu kwa Kenya Kwanza, he was a chairman of UDA. Muthama ametupiliwa nje. Ndivyo madhamana iya ni mweyu yutu kuna tusongete mbele, hakuna mchezo tena. Muthama was thrown out. Mnamsikia kweli? Unatumiwa kama viatu, unatumiwa kanyaga Kalonzo, pepe ndogo Kalonzo, Kalonzo azuisi andu aingi Kenya. Wewe si tuwezu umanga Kalonzo umanga, we must be here. Lakini uliza huenda ukapata maajabu. So imefika wakati tuulizane, my final comment kama waumini, and you know African Brotherhood Church, we very strong touch on who we are. Kutoka wakati wa Bishop Ngala kwa Murimu Ngua Kalonzo mzee wetu na university, I hope we is taking shape of Bishop. Imefika wakati tuulizane as men and women who fear God in this country. Tuulizane. My conclusion, kwenda msome story ya Elijah. Kwanza vile Elisha, vile Elijah alikuwa ameamrishwa na Mungu to make Elisha a prophet. It was very dramatic. But ilifika mahali Obadiah ametumwa kumtafuta, asia, oh, you and I, wendane thingoa we ne kinya haha. Hey, I nondo Elijah eye Obadiah go and tell Ahab Elijah is here. Hey, nyende ngathimie kanua waku. Because kumbukeni mama alikuwa Jezebel, false prophets 450 alikuwa ameamrisha wachinjwe. So Elijah akauliza when he face to face with the Ahab, akauliza, now we must choose. First Kings chapter 18 verse 21. If the Lord is God, Kenyans, if we say we are a nation under God, if the Lord is God, then follow him. Those are very clear words. But if you follow Baal, yule shetani alikuwa false prophets, fuateni huyo Baal. Kenyans, if the Lord is God, let us follow him. And when we follow him, there will be no Kikuyu, Mkamba, Mkalenjin, Mjaluo. We'll all be nationalists. This thing is happening. That now you want to form a segregated army. You're going to ruin this country. I'm speaking from a lot of experience, not just in our country, but everywhere. Mheshimiwa, asante mnamsaidia Mheshimiwa Uhuru. I hope you meant it. Because kama mnamsaidia, kwa nini kwenda kufanya pekeseni kwa nyumba ya watoto? Hey, maybe I don't care. Walichukua security yangu, never mind. And it's there in a schedule. And I'm saying we are negotiating in Bomas not because of me. They can take who askaris, never mind. But they keep my soul. Because I can't sell my soul. And this community is important to me. Lungainde kama vitu, Kalonzo asia wa Mukamba. Lakini ndo kwatania mbai, ulo twakwatanishe na Kibaki. Tukwatania nangi, mukona bandikie bantu na me Raila. Hele wasema waingie na Martha Karua. Unaandika anything, ningo musupport. Matokeo yalijulikana wazi. Si ndio? And sometimes, by the way, you look at me again, I speak from, I don't know. I think the Lord has given me a certain spirit of discernment. If I tell you something, usipuuzilie haraka sana. Fikiria sana. I'm concerned. If the Lord is God in Kenya, then follow him. Follow him, Raila. Follow him, WilliamRuto. Moses, follow him. And you're going to do justice to your people.
You're not going to look at your community na kukalia watu wanalipa ushuru through their sweating blood, and you don't give them basic services. Therefore, devolution is the only hope we have. At least, familia ya Wiper tuko na Governor Wavinya, Governor Malombe, Governor Junior, and I predict in 2027 Wiper itakuwa na governor wengi zaidi Kenya hii. So, ngeza ũneena mũno ĩ, ĩkwĩza ũneena tondũ vathiwa na Archbishop aisa nĩguo mũndũũme we akawatikie nicha, but it is good. It's good we have shared. And I told Mheshimiwa Gachagua in Nyeri, ali announce kwamba yeye na WilliamRuto wamegawa nchi. Yaani yeye President Ruto atakuwa upande wa Luo Nyanza na yeye Gachagua atakuwa Ukambani. Nikamwambia karibu sana. In fact, the best way to come is the way Moses has come. Vile Mheshimiwa Gatundu South amekuja. We are one people. But if you are coming for political purposes, obviously, and then okay, tumabulanete, ndui, mbai, sikete chao, wawa chao, tutawafichua. And this is because this is a time to fix this land, Mheshimiwa Moses. And I know hata wewe mwenyewe wherever you are, because you are very honest, you are not sitting pretty. Watakuandama tu. Akiandama atarudi awe mjumbe tena. Moses can be elected anywhere, yeah, in this country. We stand, let the people with correct mindset stand up and not be dogmatic or sycophants over time, ambao wataleta madhara makubwa nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Thank you.